Hatuonekani.
Ni mzuri niko hata niko na namba ya huyu jamaa anaitwa Citizen, anaitwa aje? Nampigianga siku mpigia anaitwa nani? Yule anaitwa
Kwa majina naitwa JM. Mtoto yangu jana nikiwa kazini nikapigiwa simu, amepigwa risasi. Kushtukia tu polisi hakupatikana, alimpiga risasi na akatoroka. Niko na uchungu mpaka saa hii, mama na mtoto kutoka jana saa 10 walienda kwanza, alichukuliwa akapelekwa ile hospitali iko pale kidogo chemist, akapata first aid. Kutoka hapo akachukuliwa na ile ambulance akapelekwa hii hospitali inaitwa J Blue House, hakusaidika. Akaenda Mama Lucy, hakusaidika. Kutoka Mama Lucy alitumwa Kenyatta Hospital. Kutoka jana saa 2 mpaka usiku yote mimi nimesumbuka. Asubuhi bado alikuwa kwa laini, saa 5 bado alikuwa kwa laini. Uchungu yangu ni Kenyatta Hospital mpaka saa hii bado wako theater. Uchungu ni mtoto alipigwa risasi, alipigwa risasi kwa nini? Alipigwa risasi moja ya mguu. Saa hii hatembei. Eh? Eh? Ni polisi. Eh? Ni polisi walimpiga risasi na akatoroka. Mpaka saa hii mtoto hajapata justice yake. Eh? Nimesikia sio hapa. Nimesikia sio hapa. Sijua, unajua mimi nilikuwa nimeitwa kwa kazi. Nikasikia ameshutiwa. Sasa alikuwa anashutiwa kwa nini? Sikujua venye ilienda ndio ashutiwe. Jukua hukuwa na maandamano. Watu walikuwa wanafanya kazi mzuri, haikuwa maandamano. Lakini niitwa kwa kazi, mtoto amepigwa risasi. Niko na uchungu juu hata sasa hivi mtoto hajapata justice. Anaitwa Lawrence Mbaruku. Mbaruku, Lawrence Mbaruku. Na ako na miaka 13. Alikuwa anacheza, walikuwa wanacheza kwa balcony hapa. Eh. Sasa kutoka jana saa 10 mpaka saa hii bado wako hospitali. Na wamesumbuka usiku mzima. Tuko na uchungu juu mtoto huo alikuwa anafaa asurufuke haraka haraka apone ama na alipiwe bill yake tujue ako sawa mtoto. Kitu kama hiyo ikitendeka, ajue kuna watu wengi kwa barabara na kuna watu wengi na kuna watoto na kuna yani watu innocent, eh? Juu kile na tuko sasa ni mtoto sio mtu mzima. At least wakichapa kimtu kama mimi, ningerealize.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Anthony Kioko. Mimi ni mchungaji. Kwa hivyo ile kitu mimi nataka niseme ni ya kwamba tunataka security hapa, kwa sababu yule mtoto alipigwa risasi jana, hata bado saa hii ako hospitalini, na yule mtoto hakuwa na makosa yoyote. Saa hii tunaongea ako hospitalini na bado hajapata haki. Kwa hivyo ile kitu tunaomba ni tupate kitu inaitwa haki, kwa sababu ukiangalia babake saa hii maybe hana uwezo na mtoto ameshaumia na mwenye alimpiga risasi bado hajapatikana. Kwa hivyo ile kitu tunaomba ni ya kwamba yule mtoto kwa sababu ameumia mguu yake apate haki.
Okay, mimi naitwa Leonard Makoha, ni mkaaji wa hapa. Hao maaskari walipokuja, watoto walikuwa wanacheza juu. Hao maaskari walikuwa wanafuata kitu kama simu, hatujui ilikuwa nini, na wale hawakuwa wamevaa kama maaskari. Walikuwa maaskari watu wanne na mmoja amevaa gumboot na amevaa apron. Wengine walikuwa tu ni kama watu huwezi jua ni maaskari. So wakaanza kusema ati mara ni simu, mara ni nini. So watu wakaanza kuuliza nyinyi ni maaskari wa. Bahati mzuri kuna askari mmoja wa John Saka akatokea akauliza, mimi ni ofisa kama nyinyi, nyinyi ni ofisa wa wapi? Mmoja akakataa kusema. Mmoja mwenye alikuwa na apron Akatoa bunduki. Kwa harakati ya ule askari alimuuliza, mimi ni wa ofisa wa John Saka, nieleze wewe ni wa kituo gani, ili kama hao wamekosa tu arrest huyo mtu na tujue unampeleka wapi. Hivyo tu ndio huyu akatoa bunduki na akashuti juu. Kushuti, kumbe ameshuti mtoto. So hatukujua ni nini. The immediately tena watu wakaconcentrate kwa mtoto kujua mtoto amepigwa, hao maaskari wakatoka mbio. Wale wenye walikuwa wamewekwa pingo, huyu askari wa John Saka akasema juu mmewekwa pingo tunaenda na nyinyi. Hata sasa hivi tumesema hivi, tunasikia kwamba hao wenye walishikwa tena wamepelekwa Githurai.
Sawa, kwa majina naitwa Mrs. Francis na mimi ni mama, tunafanya kazi na huyu mama, mtoto wake ameshutiwa. Mtoto alikuwa kwa hii balcony akicheza. Hiyo furugu venye ilitokea, huyo askari akaashiria bunduki na ikapata mtoto mguu. Sasa sisi kama wamama tuko na uchungu kwa sababu askari anafaa kujua ni wapi anapiga risasi, sio kutupa tu risasi kila mahali.
Mimi naitwa Gibson Malea. Mi ni activist hapa Kenya, si ndio, Nairobi. So according to hapa venye tuko hapa sasa, tunataka justice ya mtoto kwa sababu police officers ndio wanafaa kuwa wakitulinda. They are not supposed to be shooting on us, shooting everywhere. Hata katiba inasema you are not supposed to shoot pali kuna watoto, pali kuna wamama, na ukishoot angalia una shoot wapi kitu ya kwanza. Sasa mtoto ako hospitali Kenyatta, hajatibiwa tangu jana, ako kwa laini hadi saa hii, sawa. Mamake ni mjane, mamake ako ye peke yake ndo anashughulikia mtoto, hakuna mtu anamshughulikia. So we need justice kwa mtoto and for Lawrence and Ruto. Mimi nakwambia we Kasongo, we ni one term na nitakutoa kwa hiyo kiti.
Nasema hiyo mtoto mimi naitwa Mwagi. Naitwa Mwagi ama Buda, julikana Buda. Sasa huyo mtoto mimi ni aniko yake. Mtoto sasa ako theater. Songea nyuma. Sasa mimi nasema huyo mtoto mimi ni aniko yake. Sasa mtoto sasa ako theater. Tunataka justice ya huyo mtoto. Mama yake ako naye theater. Sasa tunataka tujue justice ya mtoto itoka wapi, kwa sababu huyo mtoto nani atamtoa theater? Unaona? Askari amekuja wanasema tusiandamane, mtoto atasaidiwa. Atasaidiwa na nani? Tunataka tujue hiyo justice yenye itapatikana, nani huyo atasaidia justice?
Juzi wamepiga mtu mwingine hapa Kiamaiko, na sijui kama oya, na sijui kama kulipatikana nini hiyo haki. Pia sisi tunasema niseme mambo ya polisi kupiga watu risasi hivyo waache, na maandamano yote itakuja, maandamano yote itakuja, mapolisi wasipige watu risasi, sawa? Kwa hivyo sisi tunataka, juzi wamepiga mwingine risasi hapo na akakufa, huu ni mwingine, na jana huko na maandamano.
Kwa majina naitwa Cyrus Maina. Mimi nasimamia eneo la Starehe kama mkuu wa polisi ama akiitwa OCPD. Jana tarehe 21 ambayo ilikuwa Jumanne, tulishinda vizuri katika eneo lote la Starehe. Ingawaje kulikuwa na tetesi ama kulikuwa na watu wanafikiria kwamba kunaweza kuwa na watu ambao wanaandamana, kati eneo lote ilishinda vizuri. Jioni tulipoelekea masaa ya jioni, saa mwendo kama saa 11, kulitokea kisanga pale mahali ambapo kunaitwa, hiyo barabara inaitwa Starehe Road ama eneo la Starehe ndogo, likiwa katika eneo kubwa la Huruma. Kuna watu ambao ni walinda usalama kutoka eneo jirani ambalo kwa saa hii halitatajwa kwa sababu ambazo nitaelezea hapo baadaye. Walikuwa wanafuata mshukiwa mmoja ambaye alikuwa anachunguzwa kwa madai ya kufanya wizi wa mabavu ama robbery with violence, eneo ambalo liko nje ya Nairobi. Wakati walikuwa wanafuata walipata ule mshukiwa eneo hili la Huruma, na wakati walikuwa katika harakati ya kumtia nguvuni, Wakamweka pingu na wakawa wameshika wengine wawili ambao walikuwa pamoja naye. Katika harakati ile ya kutaka kumuondoa eneo ile ndio waelekee kituoni, katokea purukushani, ikawa kuna watu walikuwa wanakataa ile mshukiwa, wale walishukiwa watolewe eneo ile, na wakawa kuna mvurutano. Na kati ya wale wananchi walikuwa wamekusanyika pale, kuna wale walikuwa wamejihami kwa silaha butu kama vipande vya bao na mawe, na wakaanza kurusha zile hiyo mawe na kuwashambulia wale officers ambao walikuwa ni watatu. So waliwezwa nguvu na wale wananchi, wananchi wakaweza kuokoa wale washukiwa, na washukiwa wakakimbia wakatoka eneo ile. Wale officers ama wale maafisa wakaanza sasa kujaribu kujiokoa. Katika hii hali ya kujiokoa, kuna risasi ambayo inasemekana ni risasi, but kwa sasa bado hatujathibitisha kama hiyo risasi ilikuwa imetoka upande gani, lakini ilipigwa pale na wale officers wakaweza kujiokoa na kukimbilia usalama. Lakini kabla ya hayo walikuwa wameumizwa, mmoja akapigwa kichwa, kuna mwingine mabega yake, bega la kulia liliumizwa, mwingine naye kidole cha gumba cha kushoto ikawa kimeumia sababu ya kung'ang'ana na wale washukiwa, na kuna mwingine tena aliumizwa mguu wake wa kushoto na mawe. Wale maofficers waliweza kujiokoa na kukimbilia usalama wao, kila mtu akikimbilia njia yake. Baada ya dakika kidogo tu, muda kidogo baada ya hicho kisanga, wakati kilikuwa kimeshafanyika, kuna officers wengine walikuwa na wamevaa nguo za kiraia, walikuwa katika shughuli zao mahali pengine karibu na hapo. Walipatana na watu wawili wanakimbia wakiwa wamefungwa pingu, na wale officers waliweza kuwa watu wa kituo cha Huruma, wamefanya kazi kituo cha Huruma, wakaweza kuwatia nguvuni wale ambao walikuwa wanakimbia wakiwa na pingu, wakitaka kujua ni nani hawa wamefungwa pingu na wanakimbia. So wale washukiwa waliweza kupelekwa katika kituo cha Huruma na wakafungiwa kule. Muda mchache baadaye ripoti ilifikia pale kituoni kwamba kuna mtu mmoja, mtoto wa miaka 14 ambaye aliweza kujeruhiwa na risasi kwenye mguu wake, na yule mtoto aliweza kukimbizwa na raia akapelekwa hospitalini, na kwa saa hii amelazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta ambapo anashughulikiwa. Hali yake si mbaya sana kwa saa hizi, na tunaona pengine siku zijazo ataweza kuachiliwa kutoka hospitalini. Kitu ambacho ningependa kusema ni ya kwamba hili tukio liko mikononi kwa wachunguzi. Kuna wachunguzi wa kutoka IPOA, wachunguzi wa kutoka Internal Affairs Unit ambao wanashughulika na hayo maneno. Ningetaka kuomba wananchi ya kwamba hata sisi tungetaka kujua ni nini kilifanyika pale. Wakuwe watulivu, wasiumize wengine katika hali ya kutaka kulalamika. Tugoje, tupatie hizo vyombo za uchunguzi nafasi ziweze kumaliza kazi, na wakishamaliza uchunguzi wao, matokeo yatawasilishwa kwa familia na kwa wananchi kwa jumla, wataweza kujua nini kilichotokea pale. Sisi tunaendelea kudumisha usalama upande wa Huruma. Tunajua wananchi wamekasirika sababu ya tukio hili, but tunaomba wakuwe watulivu. Kwa sasa hayo ni hayo, tupatie vyombo vya uchunguzi nafasi ziweze kuchunguza.